Yule sio mwanamke bali ni mama yako.
We, yule sio mama yake. Mama anaita mara hii moja, baba ndio ataita mara 1000 kama hiyo mimba yako. Utaitwa baba, kumbe sio mtoto wako. Ila mama ni mara hii moja, analala kwenye tumbo la mama yake. Na alilala hapa mwanangu. Sawa eh? Ni mama yake mimi. Yule mama yake anamtolea wapi? Yaani huyu ni mbea, tena ni mbea. Tena katika mafunzo.
Mama Hamisi unanikosea. Mama Hamisi unanikosea. Unanikosea. Nasema hivi.
Wewe umeeleza. Wewe umeeleza mimi.
Fanya hivyo mzee.
Au
Ananikosea.
Umesikia anakosea amefanya nini?
nitusi hapa nilihangaika mimi. Au kwa sababu unaongea mimi?
Ukweli siku zote ni mzee. Sasa sukari ya nini mzee?
Eh? Wewe ulipokuwa unaongea mimi nilisimama au kwa sababu unaongea mimi?
Sasa ndugu yangu, kama vipi hiki kikao?
Utaongea ujinga unaofanya wewe?
Kama
Kikao inabidi kiendelee kufikia mwafaka mzee wangu.
mwafaka watu wakaifikia kile unachoongea wewe, msapoti.
Au kwa sababu mimi naongea upumbavu ambao unaofanya wewe?
Simsapoti.
Wewe mpumbavu, wewe mwenyewe mpumbavu, usimtishe.
Ndio maana wewe mpumbavu, wewe wewe wewe.
Usimtishe. Usimtishe pumbavu. Subiri, subiri,
Mzee, mbona hivyo sasa?
Ndio nasemaje?
subiri. Kumbe na wewe akili zako na huyu zinafanana.
Kwenda zako kule wewe.
Kwenda zako wewe bwana.
Kwenda. Unaacha watoto wako
Wewe bwana mzuia kila wakati, wewe ni mke wangu.
Sasa haturuhusu kupigana hapa.
Hivi.
Mzee.
Nenda kanipiga kibao.
Mzee.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2026. Rest in peace Mzee Pema Beatus Chikonda Wankoe Luangwa. Mimi ni kipenzi cha wengi, adui wa wachache, top content creator Ivan 17 kutokea maabara ya mahusiano, mahali ambapo tafiti mbalimbali za kimahusiano zinafanyika. Nipo na mama yangu anaitwa Mrs. Magambo, lakini nipo na mwanaye pia anaitwa Hamisi. Tuko hapa kwa pamoja, mama na mwanaye wana changamoto ambapo tutaidiskasi na kutafuta solution. Mama yangu, shikamoo.
Marahaba za kazi baba.
Salama, habari za nyumbani?
Nzuri tu, vipi hali?
Salama, karibu sana.
Asante sana.
Kaka, inakuwaje?
Wa fresh blaza.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Karibu sana maabara ya mahusiano.
Shukrani kaka.
Sawa. Mama, nikukaribishe kwanza kabisa tulijue tatizo kiundani ambalo linakusibu wewe na mwanao kwa pamoja mmekuja. Karibu sana mama.
Nashukuru sana babangu, kama nilivyokuambia naitwa Mrs. Magambo na huyu ni mwanangu anaitwa Hamisi. Nimekuja leo kutoa dukuduku langu hapa kwenu. Mimi bwana nina tatizo. Tatizo langu kubwa ni mimi na mume wangu Mzee Magambo. Tatizo letu kubwa, Mzee Magambo ameoa mke wa pili. Lakini kabla ya hapo, mwanzo wa maisha yangu mimi na yeye, kipindi anachonioa mimi alikuwa nimemkuta hana chochote ndani ya nyumba, hana kijiko, kibakuli wala sifuria. Yaani ni bahati kwetu alivyonifanyia kitchen party nilipata kila kitu. Sasa vile vitu vyangu ndo nikaja kwenye maisha yetu tukawa na vile vitu. Lakini katika utafutaji wake Mzee Magambo katafuta, namshukuru Mungu amepata. Lakini katika upataji wake baadaye tena ananiambia nataka kuoa mke wa pili. Nilikataa sana. Niliona kwamba sasa tunapoelekea siku kuzuri. Nilikataa na kumgomea. Lakini katika mihangaiko yake nilidhani atatulia nikimruhusu, lakini pia ushauri wa mama mkwe nikaona kwamba mama mkwe kanishauri kwamba we muache aoe kwanza, inawezekana atatulia. Nikasema sawa, yule ni mzazi, anajua mtoto wake, yeye ni mzazi, kapitia mambo mengi, umenielewa?
Ndio.
Basi nikaona kwamba nikaja nikarudi nyumbani kumruhusu, wewe oa tu, haina shida. Lakini nimejichongea. Yaani nimejichongea, nimejitia kwenye moto mwenyewe. Baba yule katika utafutaji wake tumetafuta kweli, tumepata mali haswa, tumepata mali. Umenielewa babangu? Tumepata mali haswa, tunamiliki gari, tunamiliki nyumba tatu na biashara zingine zinaendelea. Lakini sasa hivi, yani hiyo hatua unavyoniona mimi na mtoto wangu hapa, tukila mchana tumemaliza. Tukila jioni ndio basi, asubuhi hatujala, mchana hatujala. Na hivi unavyomuona hapa ni mtu wa kutangatanga tu. Yuko chuo lakini mpaka sasa hivi ana miezi 6 hajaenda chuo. Baba pesa anayo lakini mtoto haendi chuo. Yeye kaegemea kwa mke wa pili. Ina maana kwangu mapenzi yamekwisha. Haangalii mimi na yeye tumetafuta nini. Hatazami mimi na yeye tumeanza wapi. Eh? Lakini mimi siri ananiambia nimpigie simu huyo mwanamke ndo atoe ruksa kwamba atoe mimi hela kula. Kweli? Babangu, kitu kinawezekana hichi?
Hapana, hakiwezekani.
Eh? Basi ndio hivyo.
Kinawezekana ila sio kizuri.
Alipanga kwamba kukaa kule ni siku tatu tatu, lakini sasa hivi anaweza kamaliza miezi mitatu minne, kwangu hajatia timu. Eh? Ukimpigia simu anakwambia niache kidogo. Unapiga simu anapokea mwanamke. Inaniuma. Naumia. Naumia baba. Inaniuma.
Pole sana mama yangu. Samani, mpaka ulipofikia kwenye maelezo yako nina maswali mawili. Swali la kwanza ni unahisi sababu zipi zilimsababisha mumeo Mr. Magambo kutaka kuoa mke wa pili?
Babangu naona hakuna sababu. Na hakuna sababu kabisa, ni tamaa zake tu za kimwili. Lakini sababu hakuna. Eh? Kama ni wanawake, wote ni wanawake, shida iko wapi? Eh? Ni kitu gani nilichokosa mimi akawa nacho huyo mwanamke mwingine? Alafu sasa kitu ambacho kilichonishangaza na kukiona kitu cha ajabu kwangu, alokwenda kuoa ni sawa na mtoto wake.
Mdogo manake.
Ni binti mdogo pia. Na sijui kama kamaliza shule ama hajamaliza shule.
Kwa hiyo unahisi ukiwa kama mke ulitimiza wajibu wako kwa kila kitu?
Nilitimiza wajibu wangu. Arudi saa 8 za usiku, arudi saa 9 za usiku, arudi asubuhi, nitafanya kila kitu kinachostahili kwa mwanaume kumtendea. Sina nilichokiweka pembeni. Simgombezi akirudi saa 9 za usiku, simgombezi akirudi saa 8 za usiku. Atakikuta mezani chakula, tutakaa wote, atakula, atakapomaliza namwandalia maji ya kuoga, ataenda kuoga, tutarudi kulala. Hakuna ninachomnyima. Kila kitu tunaenda sawa. Sema ni tamaa zake za mwili ndizo zilizomfanya awe hivyo.
Sasa kama wewe upo, kwa nini awe na tamaa za mwili kwa wanawake wengine?
Haliziki. Yaani haliziki na wala hatosheki. Ni mtu wa namna hiyo. Sijaelewa ni mtu wa aina gani kwanza. Na ingekuwa tunatambuana mioyo yetu hivi kabla hamjaoana, babangu, kusingekuwa na ndoa. Hakuna atakayeoa na hakuna atakayeolewa, kwa sababu anajua kabisa nikiolewa hapa baadaye inakuwa hivi. Sidhani kama tungekuwa tunaoana, wala mwingine mwanamke asingeruhusu kuolewa, kwa sababu tunajua kwamba baadaye mimi nakuwa hivi. Hata mimi ningejua kama inakuwa hivi baadaye, nisingekubali. Nisingekubali. Ina maana kwamba kila kitu kipo kule. Mimi nini nilichopata? Maisha nimeanza na vitu vyangu mimi. Eh? Kweli babake?
Sawa. Lakini natamani pia nikuulize swali la pili. Maelezo yako ya swali la kwanza nimeridhika nayo.
Sawa.
Unahisi kwa nini ulimruhusu, msema ulimruhusu aoe kwa sababu ulihisi akioa atatulia?
Ehe.
Manake alianza kutotulia tangu mkeo wenyewe.
Ehe. Hapo nyuma kwanza kabla hajaoa mke wa pili, nyumbani arudi, siku 2 hajarudi, siku 3 hajarudi, nikimpigia simu, oh, nimesafiri. Umesafiri umekwenda wapi? Sina sehemu anayoniambia kwamba eti kasafiri kaenda Mwanza labda Shinyanga. Hakuna. Anakwambia nimesafiri, nikirudi nitakwambia. Anaporudi sio kwamba akwambia nimesafiri nimetoka wapi. Hakuna. Yeye anachotamani ugomvi ni ugomvi ni ugomvi kila siku.
Kwa maana yake uliona kabisa huyu mtu hatulii kwa sababu anataka kitu fulani.
Ehe, nimemwona kwamba hatulii kwa sababu ya kitu fulani. Inawezekana labda hatulii hapa, labda ana jambo. Sasa alipokuja kunitamkia kwamba nataka kuoa, nikasema hii ndio shida kumbe. Na huyu mtu atakuwa naye tayari. Nikamruhusu aoe. Lakini chance, yani kwenda kuoa sasa imekuwa shida kwangu. Na mateso makali sana. Asubuhi naweza nile ama nisile. Mpaka sasa hivi huwezi amini. Mimi natembeza miogo mibichi kwenye magari. Natembea barabarani ili nipate kula ya mtoto wangu. Nipate kula ya mtoto wangu, apate kula asubuhi mchana.
Kwa hiyo una mtoto mmoja tu.
Mtoto wangu ni mmoja tu, ni huyu tu wa kiume Hamisi. Basi.
Hongera sana mama.
Asante sana.
Sasa unahisi kwa nini alibadilika mara baada ya kuoa?
Alibadilika na hisi ni sisi wanawake unavyotuona sisi wanawake tunataka tukamate kiwe cha kwangu. Hatujui kama hiki nilichokichukua ni cha mtu. Hiyo hatujui. Mimi nahisi yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke haishi kwa waganga. Yule mwanamke kwao katoka uchawini yule.
Umejuaje hayo?
Najua. Najua kwa sababu siku moja mume wangu kwenye suruali yake mimi nilikuta kipande cha mti. Inaelekea kile ni kimzizi. Kakitoa wapi?
Yeye mwenyewe alikuwa anajua na hicho kipande kwenye swali yake.
Alikuwa hajui. Hajui. Mimi nilikitoa nikamuuliza, baba Hamisi, hiki kitu gani? Hizo takataka labda huko ninakofanyia kazi. Lakini mimi katika kukiangalia kile kimetoka kwa mganga. Mwanamke ni mchawi baba, ninavyokuambia. Yaani ni mchawi, sio anaroga, anaroga vibaya. Anaroga vibaya.
Kwa sababu hata ingekuwa wewe ungejua kabisa hiki cha mtu na ungejua kabisa huyu mwenzangu ana watoto na ameanza maisha na mtu mwingine, mimi naiba, basi angejificha kwa kuiba. Lakini yupo kinamna hiyo. Yaani ninavyokuambia ni mchawi, mchawi, mchawi haswa.
Sasa uchawi tunathibitishaje mama? Yaani mimi mfano nikikwambia we mchawi, natakiwa nifanye kitu gani ili nithibitishe kwamba kweli ni mchawi?
Hata matendo yangu pia. Sio mpaka unikute na tunguli.
Ah, matendo yake sio mazuri.
Matendo yangu.
Kwa hiyo mahusiano yako wewe na huyo mke mwenzako yapoje?
Nini?
Mahusiano yenu, yani ukaribu upoje? Mnakutana labda mnaishi pamoja, vitu kama hivyo natamani kujua.
Sasa nikutane naye tutazungumza nini? Ama tutaongea nini mimi na yeye?
Kwa hiyo kila mtu anaishi kwake.
Kila mtu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake.
Yeye anaishi wapi huyo mke mwenzako?
Yeye. Yeye anaishi Mabibo hiyo hiyo. Lakini Jeshini kule.
Eneo moja. Ah, na wewe unaishi Mabibo?
Mimi naishi Mabibo mwisho pale.
Ah. Sasa naamini kabla ya kuoana kunakuwa na taratibu ambazo watu wanazifuata ili kuoana.
Ndio.
Ndoa ya kwanza ni ya kwako, manake alifuata taratibu zote ndo akakuoa, si ndio?
Ndio.
Ndoa ya pili ya huyo mdada ambaye umesema anaitwa?
Huyo dada anaitwa Fatuma. Anaitwa Fatuma, yuko Mabibo pale jeshini. Ukienda tu kuulizia.
Sawa. Ndoa ya kwanza ni ya kwako, ya pili ya Fatuma.
Ndio.
Na bila shaka hizi ndoa zote zimefuata taratibu. Je, umeshajaribu kuwasiliana na wahusika au watu ambao waliwezesha hizi ndoa kufungwa? Namaanisha washenga, wazazi wa pande zote, ukatoa malalamiko yako, maana una haki pia.
Nilienda kwa mshenga. Nilienda kwa mshenga nikatoa malalamiko yangu. Mshenga akaniambia kutokana na dini yetu inaruhusiwa kuwa na wanawake wawili mpaka wanne. Kwa hiyo nikawa tena sina kwa kurudi. Umenielewa? Nikarudi tena huku kwetu wananiambia hiyo hiyo ni lazima pia. Mizari mwenyewe umeruhusu haina shida. Ulitakiwa kama kukataa ukatae pale pale. Lakini kama umeruhusu hakuna tatizo lolote. Hicho hicho kitu, ila tu nilichokujia hapa, yani kilichonileta hapa. Yani mimi kushinda na njaa ama kulala na njaa. Ndicho kilichonileta hapa. Tabu anazopata mwanangu, haendi chuo mpaka dakika hii. Hasomi. Sasa hebu umri kama huu azurule mtaani kweli?
Hapana, haipendezi.
Kesho na kesho kutwa akiwa mwizi huyo. Lawama kwa nani? Lawama tunalaumiwa sisi wanawake hukumlea vizuri mtoto wako, si ndio?
Ndio.
Sasa ndio nataka kama yeye kaelemea kule, basi huduma na sisi atuletee kama kawaida. Na kama akitaka basi tugawane mali kama kawaida.
Kwa maana yake unasema kwamba mgawane mali au muhitaji tena?
Hapana, mimi sijasema kwamba simuhitaji tena. Mimi nampenda na bado nampenda kwa sababu yule ni mume wangu. Lakini naizungumzia issue ya mali kwa sababu mali sasa hivi kaelekeza kule na kule siko. Mimi ndo nimeanza naye. Umenielewa? Mimi ndo nimeanza naye na kila kitu nimetafuta naye. Ina maana kwamba kwetu nisingepewa vile vitu, tungekuwa tunalala chini. Tena chini ya sakafu kabisa, hata mkeka sikumkuta nao. Tungelala chini ya sakafu. Lakini Mungu ametujalia tumepata zile mali. Na ametaka kuoa, nikamruhusu kuoa, lakini sio kuzigawa zile mali. Lakini mimi mwenye mali sasa hivi nashinda na njaa, nalala na njaa. Mpaka dakika hii na kibeseni mimi wanasema kwamba tunauza nini nani? Tunauza nini? Yaani yao wenye vibeseni tukiona magari tunakimbilia tuuze ile miogo na nazi pamoja na karanga. Yaani sasa hivi ndio ni biashara yangu. Nafanya biashara ile kwa sababu ya mtoto wangu, nipambane ili mwanangu apate kula mchana, asubuhi na jioni pia. Lakini baba anakaa kule miezi mitatu minne, sio siku tatu tena. Hata kama ingekuwa wewe ungekubali mtoto wako ateseke?
Ah, nisingekubali.
Usingeteseka. Na kama sasa hivi mali anaelekeza kule, je, hii mimba nasikia ana mimba mwanamke kwa sasa hivi.
Ana mimba ya mzee.
Ana mimba. Hapana. Hapana. Sio ya mzee. Mimba ni ya mtu mwingine. Mimba ni ya mtu mwingine.
Yaani Twende taratibu.
sio ya mzee Magambo.
Ya mtu mwingine, mzee amemchukua mwanamke akiwa ametiwa mimba au sijakuelewa?
Hapana, ni mwanamke yule, yani ni mjanja mjanja. Unajua watoto wa 2000.
Una uhakika na hilo au ni kwa sababu tu ndio hivyo?
Uhakika ninao 100% na ikipitiliza hata 150 napata.
Hizo taarifa mpata wapi?
Nimepata kwa mwanangu, amenieleza. Kwa sababu ni mtu wa kushinda vijiweni, lazima vitu vya vijiweni vyote atakuwa navyo. Ndio kitu kama hicho.
Kwa hiyo mama, manake umefika hapa, wasiwasi wako sasa hivi ni kwenye mali, sio ndoa tena.
Yaani ni wasiwasi yangu kubwa, yani ni vyote. Kwa sababu mali nazihitaji pia kwa sababu nimetafuta naye. Ndoa pia nahitaji kwa sababu mume bado nampenda. Ndio hivyo.
Sawa.
Brother, mama naomba mpe mic mwanao hapa. Natamani kukusikia na wewe pia kaka. Ah. Pole ba. Sawa. Mama amesema hizi ishu za kwamba huyo mdada ana ujauzito na nini amezisikia kwako. Kwanza ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Sawa, wewe umezisikia wapi?
Kwa sababu mimi sasa hivi chuo siendi, nipo tu kijiweni. Kwa hizo taarifa zinaongelewaga na sio mara moja wala mara mbili. Zinaongelewaga mara nyingi sana. Alafu kinachoniuma zaidi kwamba mtu anayezungumziwa ni mzee wangu. Alafu ukiangalia mzee wangu umri umeenda, yani sasa kama anadhalilisha familia. Hili jambo mimi mwenyewe likunipendeza, ndio maana nikaamua nimfikishie mama ili ajue ataongea na vipi na mzee ili apate kuweka sawa. Sababu inakuwa ni kama aibu yani.
Sasa kwa hiyo maana yake kinachokufanya ukae ndani ni issue ya ada.
Yaani ni ada bro. Ada ndio inayofanya mimi sasa hivi niko tu mtaani. Alafu ukizingatia mamangu yani yeye kiufupi hela hana. Hadi mwisho wa siku sasa anaamua kujizalilisha Ubungo kule, anauza vifurushi vile miogo na kuchanganya changanya nazi zile. Alafu ukizingatia mzee hela anayo. Yaani ndio kitu kinachoniuma bro. Yaani mara 10 zaidi bora ningezaliwa tu ningejua niko nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Lakini nimezaliwa kwenye familia mzee ana hela. Wamezipambania na mama kipindi hicho ili mimi nije kuishi vizuri. Nipate haki yangu ya masomo. Lakini mwisho wa siku sasa mimi naendelea sasa, mwisho wa siku nakuja kuwa mtoto wa mtaani sasa. Ndio ile mwisho wa siku unaanza kuchekwa na majirani, oh mzee alikuwa na hela, mama ndio yule anahangaika hangaika Ubungo kule, mtoto kama vile chuo haendi tena. Sasa sifezea kaka hii.
Kabisa. Pole sana kwanza kaka.
Shukrani baba.
Sawa. Hilo jambo una uhakika nalo au ni jambo tu la kusadikika?
Jambo mimi na uhakika nalo 100%. Kwa sababu wewe nilo sio swala la mara moja wala mara mbili kuongeleka. Na siku zote Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo, kama lipo laja. Kwa hiyo hilo jambo mimi na uhakika nalo 100%. Kwamba yule mwanamke ana mimba.
Mzee anajua hilo kwamba mimba sio yake?
Mzee yule hajui. Yeye anajua ile mimba ya kwake. Na ndo kinachomchanganya yule mzee. Sasa hivi mpaka nyumbani hakai.
Ndio.
Na sisi kupitia hizi shida zote. Mama sio kuuza Ubungo na nilie vifurushi. Ninatakiwa sasa hivi mama yangu awe na biashara yake ambayo kutulia. Sababu ukiangalia umri unazidi kwenda.
Kabisa.
Na mimi natakiwa nizingatie sana kwenye masomo kule. Lakini mwisho wa siku mimi mabaki wa kushinda mtaani tu na kuwa kama mtoto ananiliwa
Mara mwisho uko na mzee wako lini?
Sasa hivi ni kama miezi miwili naenda. Mzee nyumbani akanyagi. Hata kuja kwake ni
Ila kwenye simu mnaongea. Ukimpigia labda kumwambia hizo issue anakujibuje?
Kwanza mzee mwenyewe kumpata kwenye simu. Yaani hapo mpaka Mungu apende. Unaweza ukapiga afu akajifanya yuko busy. Akwambia narudi jioni, afu hiyo jioni unamsubiri asema ah, mzee leo anakuja. At least hapa hata wiki ijayo naweza nikaanza kwenda kuendelea na chuo. Lakini wapi mzee atokei. Sasa inaniumiza sana bro.
Pole sana kaka. Sasa kwa pamoja mama na mwanao unahisi tunafanyaje hapa katika hili jambo?
Kuhusu hili jambo, mi kama kuna uwezekano sijui tumwambie kabisa au unaonaje Hamisi?
Yaani kumwambia yule mzee itakuwa ngumu kuelewa. Na mimi sasa bro, yaani hadi imefikia hatua hadi nahisi yule mzee sio baba yangu mzazi.
Ah, usiwaze hivyo, usiwaze hivyo. Hapana.
Ndio hivyo bro, kwa sababu haiwezekani.
Mama si baba yake mzazi.
Eh, ni babake mzazi.
Sasa mama akishathibitisha inatosha. Yaani hivyo vitu vingine visikupelekee ukawaza mawazo ya mbali hadi kwa mkufuru Mungu. Sasa kama issue mnaijua ni kwamba yule mwanamke ana mimba na mnasema mimba inasemekana sio ya huyo mzee. Mzee kwa nini wewe hujamueleza? Au mama kwa nini hujamueleza mzee? Tuanze kwa mama. Kwa nini mzee hamjamueleza nyinyi hili jambo?
Mimi sikutaka kumuelezea nyumbani kwa kweli. Yaani ndio maana nimekuja huku, nataka nije nimueleze hapa hapa, nimpe makavu yake, nimwambie kila kitu hapa hapa. Ajue yani anapokwenda sipo na mali anakwenda kuzipoteza kwa mtu ambaye hastahiki. Eh, ndio ninachotaka kumwambia.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.